Wamejitolea kuboresha ubora wa mazao licha ya ukosefu wa msaada wa serikali. Licha ya mageuzi ya sera katika sekta ya kahawa nchini, baadhi ya wakulima wa mmea huo wameelezea kupitia changamoto si haba, hasa kupata mbolea ya kuendeleza kilimo hicho kwa kupuuzwa na serikali.
Coffee, I think we are the only private or commercial mill in Kisii County. We have a unionized mill, hiyo sasa hiyo ni ya union ya mill ya union, but commercially Hema Coffee Millers ndio ambao tunafanya hiyo kazi. Our tonnage milling is about 2 tons per hour, lakini tunajaribu kuona vile tunaweza increase, na hiyo ina depend on how many farmers that we can get on. Wakulima wetu wanapata ni on quality of coffee. Coffee ambayo inakuja kwa mill, hiyo ndio inakuanga changamoto kubwa zaidi, na hii inaweza saidiwa kama wakulima wanaweza saidiwa na fertilizer, wanaweza kusaidiwa na masomo vile wanaweza tuza kahawa yao. Kutoka hapo kahawa inapokuja, sisi zaidi changamoto ambayo tunapata hapa ni wakati ambao kahawa inachukua kwa auction. The period probably takes a bit too long that watu wenye wako katikati wanajaribu kutengeneza pesa yenye tunaona labda haifai, lakini kwa sababu ni biashara itaendelea tu.
Service ile tunapewa hapa imeonekana kuwa nzuri, kwa maana watu kutoka huko Nandi kuja hapa, Kericho kuja hapa, sio kazi rahisi, ni kazi imeonekana nzuri. Ya pili, wale watu walichukua kahawa yao kutoka hapa, walileta kutoka huko kuja hapa, already wengi waliuza karibu mwezi mmoja imepita, wakulima watapata pesa kuanzia next week. Lakini wale walienda kwa union hii mnasema sinakuwa hapo juu KPCU, wengi wao ni vilio peke yake na cha huko. So ningeomba niwaambie kama waandishi wa habari hapa Hema, nikiangalia nikilinganisha, hata nyinyi mkiangalia, hii mtu ameingia hapa ni mtu ako na maono mbali.